Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nataka kuonyesheni vipi kufanya mtindi, yani maziwa lala au yogurt kwa nyumbani. Natumia maziwa ya whole milk ambayo yana fat, na utatumia yogurt, yani mtindi uliokuwa hauna gelatin, na uhakikishe kuwa una bakteria ambao wazima watakaoweza kuzaa. Okay? Kwa kopo langu hilo niloweka pembeni, natumia maziwa vikombe 3, na utatumia aina yoyote ya mtindi as a starter, yani ya kuanzishia. Ni muhimu. Na utachemsha, hutochemsha maziwa, utaweka moto wa kiasi, hutaki yachemke. Okay, na yakisha kuanza kufanya mapovu huku pembeni, utazima uondoe, na kama una thermometer utatumia Fahrenheit 180, lakini hakikisha kama hutoyachemsha maziwa. Okay, kama hivyo tu kiasi, unaondoa, wacha yapoe, weka pembeni, acha yapoe. Wakati tunangoja maziwa yapoe, nataka kukuonyesheni hii yogurt ambayo mtindi nimeufanya mimi, lakini nimeuharibu kidogo, kwa hivyo nitaufanya Greek yogurt. Na unaweza kutumia cheesecloth au unaweza kutumia kanga kuchuja maji kutoka kwenye huo mtindi. Okay, na kwa nini nimeuharibu mtindi ni kwamba niliuhangaisha wakati naanza kuutengeneza. Mtindi wako ukiwa unaanza kuutengeneza, hutaki kuuhangaisha, uache pahali pamoja. Mimi niliutia ndani ya oven, alafu nikakumbuka kama nilikuwa nataka kutumia oven, nikautoa. Kwa hivyo ukawa haukushikana. Unaweza kushikana, lakini itabidi uweke kiasi masaa 12 ndio uweze kushikana, na kila ukizidi kukaa unakuwa au bakteria wanazidi kuzaa, unakuwa mkali. Okay, hapa maziwa yetu tayari. Kama huna thermometer utaangalia kama hivi, utaweka mikono. Okay, uwe moto wa kuvumilia, au mimi wakati mwingine natumia maziwa hivi kama unataka kumnyonyesha mtoto kuangalia kama maziwa yako sawa. Okay? Na kama unatumia thermometer unataka ifike 110 mpaka 115 au Fahrenheit au 43 mpaka 46 centigrade. Okay? Na huu mtindi wako wa kuanzia hakikisha sio ubaridi, kwa sababu ukiwa ubaridi utawafanya maziwa ile temperature ishuke chini, na temperature ikishuka chini bakteria wanakuwa hawawezi kuzaa. Bakteria wanataka umoto umoto. Okay, kwa hivyo utakuwa huwezi kufanya mtindi wako, unaweza ukachukua masaa mengi. Kwa hivyo utachanganya. Pia unaweza ukachanganya huu mtindi wa kuanzia pale bado maziwa ya moto, pia unaweza kufanya hivyo. Okay? Kwa hivyo utachanganya vizuri, halafu tutafunika. Sasa ukiwa una mtindi wako wa kuanzia mwingi wa kuchanganya na maziwa, haitochukua muda mrefu, yani kiasi masaa 6. Lakini ikiwa kidogo unayo na au kama temperature yako haiko sawa sawa, itachukua muda mrefu. Na ukichukua muda mrefu, mtindi unakuwa mkali sana. Okay? Kwa hivyo utahadhari mambo kama haya. Okay, mimi natumia kanga hapa, unaweza kutumia taula kufunika, na kwa vile ni baridi baridi, lakini kama unaishi sehemu za joto unaweza ukaweka dirishani tu sehemu ya jua, ukawacha mtindi wako ujifanye mabakteria wake watazaa. La kama au unaweza kuchukua sufuria la maji ya moto au mtungi ukatia, alafu ukaweka nini mtindi wako. Okay. Kwa hivyo mimi hapa naweka ndani ya oven na nitawasha taa ya oven, lakini hutoliwasha oven. Okay, washa taa uweke. Nimeweka kiasi masaa 6 kupata mtindi wangu vile ninavyotaka. Hapa baada ya masaa 6 bado nimeushika hapa, bado umoto umoto na uhisi mvuguvugu moto umoto. Ukisha kumaliza hapa utauchukua utie ndani ya friji, kwa sababu hutaki wale bakteria wazidi kuzaa. Okay, kwa hivyo nakuonyesheni tu kidogo. Unautia ndani ya friji kiasi masaa 2 au 3 ni sawa, lakini mimi nimeweka usiku kucha kwa vile nilikuwa na uhitaji kwa siku ya pili tu. Okay, wakati nimeweka ule ndani ya friji, nataka kuonyesheni hii Greek yogurt yetu ambayo nimefanya, pia inajulikana kama Mediterranean yogurt. Unaona maji yote yaliyotoka mle ndani yanaitwa whey. Haya unaweza kutumia kukandia buns au mikate, inakuwa ina ladha nzuri. Na hii imekuwa laini sana, yani kama cheese.
Na unaweza kuitia sukari au kuifanya flavor yote mwenyewe utakayopenda wakati unachemsha maziwa. Okay. Sasa hivi siku ya pili, huu mtindi wangu nilioweka ndani ya friji, nataka nikuonyesheni vipi umetokea. Unaona ulivyokuwa mlaini na umeshikana vizuri. Okay. Kwa hivyo mimi hapa leo natumia kwa chakula cha asubuhi, napendelea kutia hivi na fruit na asali, lakini tunatumia mtindi kwa vyakula vingi, yani kupikia vyakula, kuroweka vitoweo, kubekia. Yani mtindi ni kitu ambacho mimi hakikosi kwenye friji langu. Kila kitu napenda kutumia kwa vitu vingi. Na zamani nilikuwa nikifanya, niliposoma nilikuwa nikifanya, alafu baadaye nikaacha, lakini sasa hivi nataka niwe nafanya zaidi kwa sababu ni kitu rahisi na pia cost yani kwetu sisi ni ghali, kwa hivyo bora hata nifanye mwenyewe. Asanteni sana kwa mapishi zaidi, karibuni Aroma of Zanzibar, na pia ngojeni nitaleta na video ya pili itakayo.